Na tukiachana na biashara, wabunge wamesema hawataunga mkono hoja inayolenga kujumuisha hazina zote za ufadhili wa elimu chini ya usimamizi wa Wizara ya Elimu kama inavyopendekezwa na baadhi ya Wakenya. Wabunge hao wamesema hazina ya ustawi wa mabunge imekuwa ikisaidia pakubwa na hivyo basi itakuwa kinyume cha ajenda ya ugatuaji wa rasilimali kuondoa hazina hizo.
Wabunge wametetea vikali hazina ya ustawi wa maeneo bunge wakitoa mfano wa mchango wake mkubwa katika ufadhili wa elimu. Mbunge wa kike wa kaunti ya Nairobi Esther Passaris kwenye hoja iliyowasilishwa anataka hazina zote za kufadhili elimu kujumuishwa kwenye hazina moja ili kulainisha usimamizi wa pesa za kufadhili elimu.
Honorable Speaker, there are certain schools that will not be here today functioning if it was not for NGCDF bursary. But Honorable Speaker, the ministry has a lot of money for bursary. Where does that money go? Today, you actually want to take this money back to the ministry again.
The reason why CDF is very successful is these honorable members are the ones who are very close to the families in the rural areas, Mr. Speaker.
Wanasema hatua hiyo sio haki na inaweka baadhi ya maeneo humu nchini katika hatari ya kubaguliwa.
Mr. Speaker, the challenge we face is we have people who have lived in Jogoo for a while now, and they will tell you how they are doing things, yet the part of them are the biggest problem we are facing, Mr. Speaker.
If we allow this to happen, it will only benefit certain corners of the country. So, Mr. Speaker, until that time that we have the correct structures that will manage these funds, it is a no for me.
Honorable Speaker, I was very surprised the other day when I went to the minister and said, I want infrastructure money. And you know what they told me? They told me all the infrastructure money was divided and given to certain regions already, and therefore, I am a deputy majority leader here, but there was not even a shilling for me. For infrastructural development.
I can only support this motion, Honorable Speaker, if we are assured that there will be no payment of school fees in all the schools, so that all the students go to school and the government pays for their fees.
Kila mwaka zaidi ya shilingi bilioni 100 hutengewa sekta ya elimu kupitia hazina kama vile hazina ya maendeleo ya maeneo bunge, hazina ya kaunti ya kufadhili elimu, hazina sawazishi ya serikali ya taifa, hazina ya rais ya kufadhili elimu ya sekondari na hazina ya kufadhili elimu katika ngazi ya wadi.
You find the county governments giving out to the students which the national government has already given out, and some others who are very needy are missing. So this double allocation of bursaries to students.
We are in the process of decentralizing funds, and we should not revert now to centralizing as the move of this motion is proposing.
In fact, we need to think of how to get these monies out of education, the monies that is already controlling, Mr. Speaker. We cannot, Mr. Speaker, go that direction.
Wabunge hao badala yake wanapendekeza serikali ichukue hatua za kuhakikisha kuna uadilifu katika matumizi ya pesa zinazotengewa wanafunzi. Hoja hiyo ilikuwa inalenga kushughulikia changamoto kama vile ukosefu wa uwazi katika kuwatambua wanaostahili kunufaika, kucheleweshwa kwa pesa za kufadhili elimu na kuongezwa kwa kiasi cha pesa kinachotengewa kila mwanafunzi miongoni mwa masuala mengine. Kamchemenza, Darubini.